Kwanza nataka nichukue nafasi hii kumpongeza sana Fred Lowassa. Katika kipindi ambacho amekuwa kiongozi, mafanikio na maendeleo makubwa yamepigwa katika nyanja mbalimbali za huduma za jamii. Utaona katika eneo la afya, katika eneo la elimu ya sekondari ya msingi na mambo mbalimbali, ikiwemo uwekezaji mkubwa wa mradi huu mkubwa unaokuja wa Magadi Soda ambao unakuja kuleta mageuzi makubwa sana ya kiuchumi na kijamii katika eneo hili. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana, lakini naamini kabisa yeye mwenzetu ana mahala ambapo anachukua na kujifunza. Baba yake alikuwa ni kiongozi maarufu na wa mfano wa kipekee sana. Kwa hiyo mwenzetu ana mahala pa kujifunzia. Na kwa kuwa sasa ni mwaka mmoja toka baba amemtoka na bado yeye akapata nafasi ya kurithi nafasi yake, basi tunamuombea kwa Mungu ajaribu kuiga na kufuata nyayo za baba yake Mzee Edward Lowassa, kwa sababu nikiangalia Fred Lowassa ana qualities zote za Edward Lowassa kama mtoto, lakini pia kama mwanasiasa. Ninamuona hata uongeaji, ninaiona akili yake, ninaona uwezo wa kujenga hoja ni ule ule wa baba yake. Ni bahati mbaya tu kwamba katika kipindi ambacho amekuwa mbunge ndicho kipindi alichompoteza baba yake. Kwa hiyo huwezi kuona uwezo wa mtu akiwa katika majonzi. Niwaombe sana wana Monduli wampe nafasi, wampe nafasi, wataona makubwa mazuri, pengine yakazidi hata yale aliyofanya baba yake kama wataendelea kumpa nafasi. Nataka niamini kabisa kwamba Fred ana uwezo mkubwa na ana nguvu ya kutosha na umri wake ni mzuri, apewe nafasi, ataendelea kufanya makubwa kwa wanamonduli.
Mimi nimepata nafasi na kuwa bahati na kuchaguliwa kuwa mwakilishi wa Wanamonduli kama mbunge wao. Ni nafasi ambayo pia moja ya nafasi pia ambazo walikuwa nazo. Kwa hiyo nitajitahidi kwa nafasi ambayo nayo kama mbunge kuyaenzi yale ya kwake. Kwa kweli kuanza kusema unaweza kujiwekea kwamba unaweza ukafanya zaidi, nitakuwa na walagai Wanamonduli. Lakini nimeishi na mzee miaka mingi kama kijana wake wa kwanza, nimeona, nimejifunza nidhamu kwake, nimejifunza upendo kwake, nimejifunza kweli kuwapenda watu, kuishi na watu vizuri, na ndio ambayo yananisaidia leo kuongoza Monduli. Bado naishi kwenye misingi ile ambayo ametulea nayo, na bado naishi kwa mahusiano yale ambayo ametujenga nayo, ndio yananisaidia kuendesha Monduli ya leo. Kwa namshukuru Mungu. Kwa hiyo mtu mwenye hisia njema ya kunitakia mema mimi na boma na familia, namshukuru sana. Hizo ni baraka. Mtu akikuombea kidogo jambo jema unamshukuru. Mambo mengine ni mchakato. Nimefanya kazi yangu vizuri, yakifika muda basi tutajadili haya mambo, lakini kwa sasa tumekuja leo kumkumbuka mwaka mmoja wa baba. Twende tukatimize siku vizuri, tukanene yale mazuri ya baba, tukakumbuke, tukawakumbushe wenzetu kitu gani tunajifunza kutoka maisha yake, ndio tuikumbuke siku ya leo kwa namna hiyo zaidi.